Makamu Mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza kuridhishwa na kasi kubwa inayoendelea ya ujenzi wa barabara ya Bububu-Mahonda hadi Mkokotoni. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amewaeleza wazee hao wa CCM pamoja na viongozi wengine wa chama hicho waliohudhuria katika mkutano huo kuwa kutokana na kasi hiyo kubwa ya ujenzi wa barabara hiyo yenye kilomita za mraba 31, ana matarajio makubwa ya kuzinduliwa barabara hiyo katika sherehe za Mapinduzi zijazo.
Leo nimefurahi kuona mambo yamenyoka. Ni matarajio yangu kwamba inshallah Mungu akipenda, baada katika sherehe za Mapinduzi huenda tukaizindua barabara hii.
Rais Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini na inazijali juhudi za wazee walizozichukua hadi kupelekea kupatikana uhuru.
Ukombozi wa Zanzibar na jitihada za wazee. Ukombozi wa Zanzibar haukufanywa na vijana, hatimaye ulifanywa na vijana, sababu yale mapinduzi yalitekelezwa na vijana, akina Mzee Natepe na Mzee Bakari wakati huo, akina Mzee Hafidh walipokuwa vijana wa umoja wa vijana wa Afro Shirazi, wakakabidhiwa ile kazi la marehemu Mzee Karume, na kwa waliotengeneza ile kazi ni wazee wenyewe chini ya uongozi wa Mzee Karume.
Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa historia ya ukombozi wa Zanzibar na jinsi wazee walivyoshiriki kikamilifu katika kuhakikisha uhuru kamili unapatikana chini ya chama cha Afro Shirazi. Naye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi amesisitiza kuwa CCM inathamini kuwepo kwa wazee na kueleza kuwa serikali zote mbili zimeeleza jinsi zitakavyowajali wazee.
Kwamba Chama cha Mapinduzi kinathamini uwepo wa wazee katika masuala yake yote. Lakini kwenye ibara 134 kwenye ilani ya uchaguzi pia serikali zote mbili zimesema namna gani zitakaa na kuwajali wazee.
Nao wazee wa wilaya Kaskazini A wamempongeza na kumshukuru Rais Dr. Shein kwa uongozi wake uliotukuka.
Wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, tunaahidi kwako tutaendelea kukitumikia chama chetu kwa gharama yote ile pamoja na kuyaenzi mapinduzi matukufu ya 64. Na tunakuhakikishia vijana wetu pamoja na wanachama na wapenzi tutawasimamia kujitokeza katika zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu litakaloanza hivi karibuni.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya Kaskazini A Ali Khamis amempongeza Rais Dr. Shein kwa kusimamia vyema madhumuni na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tukupongeze kwa kusimamia kikamilifu madhumuni na malengo ya chama ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hongera sana kwa hilo.
Tuko imara wazee kaskazini, hasa Kaskazini A na kaskazini kwa jumla. Tutajitahidi tuifanye nayo iwe imara, lakini A naamini tuko imara, hata tubakie wanne.
Nitakulinda mpaka kufa.